Yesu Kristo aliwaambia makutano na wanafunzi wake akiwaambia hivi, msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa mambo mangapi? Matatu: kusali, kuomba na kushukuru. Hivi vitu ukiviangalia unaweza kufikiri vinafanana, lakini vina maana tofauti kabisa. Kusali ni kuwa na moyo wa ibada. Kusali ni kuwa na nia ya kumwabudu Mungu huku ukimuomba. Kusali ni zaidi ya maombi. Usiwe Mkristo anayekosa ibada kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 na ujione unaenda mbinguni. Njia ya kwenda jehanamu iko karibu kuliko njia ya kwenda mbinguni. Sawa sawa? Umenielewa mpaka hapo? Jambo la pili, kuomba. Maombi, kila mtu ni muhitaji. Lakini jambo la tatu aliwaambia kushukuru. Kushukuru ni kumwonyesha Mungu kwamba umenipa uzima, umenipa uhai, umenipa pumzi, umenipa pesa, umenipa chakula, umenipa watu, umenipa ndugu na jamaa. Na huwezi kushukuru ukiwa nyumbani, huwezi kushukuru ukiwa barabarani, utashukuru ukiwa katika nyumba yake na katika madhabahu yake, kwa sababu kila shukrani inaambatana na ushuhuda. Kila shukrani inaambatana na ushuhuda. Wangapi wamenielewa?